Naam, karibu tena mtazamaji katika yanayojiri. Kumbuka sasa hivi tunazungumzia masuala ya uhuru wa kujieleza, lakini pia tutakuwa tunagusia kuhusiana na mtafaruku ambao unaendelea kule Afrika Kusini, haki za raia wa Afrika katika kutangamana. Kumbuka mojawapo ya mashinikizo ya Umoja wa Afrika ni kwamba raia wa mataifa haya ya Afrika wanaweza kutangamana na kuwa huru kufanya kazi katika mataifa haya wanachama wa AU. Kwa hivyo ni swala ambalo tulikuwa tunazungumzia, lakini tusalie hapa nchini kwanza, uhuru wa kujieleza nchini Kenya.
Ndio.
Kumekuwapo na visa vingi kwamba Wakenya wanapojieleza kuna kuwapo na kiwango kwamba kimewekwa kwamba usiwahi fikia kiwango fulani.
Ndio.
Hili linachangia vipi katika ukiukaji wa haki za binadamu?
Najua wakati wa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa akitukanwa sana na wakati katika mitandao ya kijamii, na akachoka kutukanwa akadelete account yake.
Alitoka kabisa mitandaoni.
Akatoka katika mitandao.
Alisema hataki tena hizo.
Sasa Ruto badala atoke kwa mitandao, yeye anatuma polisi waende waka abduct watu. Kuna mama aitwa Halima.
Halima.
Halima ako kotini, ametolewa, amesema aliletwa Nairobi, alitolewa Mombasa, aliletwa Nairobi, amechajiwa ati amepost kwenye safari za Ruto.
Ndio.
Lakini ule mama ambaye ameshikwa, ile account bado inaendelea kutweet. So sasa katika nchi yetu kuna freedom before speech, but hakuna freedom after speech.
Ati kuna freedom?
Ukishazungumza, kuna freedom before speech, but hakuna freedom after speech. Kuna uhuru wa kujieleza kabla ujieleze.
Oh.
Ukishajieleza unajipata korokoroni, umeshikwa. Hivyo ndio kunaendelea, lakini ni makosa sana kwa sababu nchi hii ile nikikutukana vibaya, ile ni libel ama ile ni defamation. Hiyo si criminal offense, hiyo ni civil case. Enda kotini, sema fungua mashtaka, sema ni civil case, ulinitukana, nikipatikana na makosa nikulipe fidia. Shida ni kwamba wanatumia kushika vijana na criminal cases juu ati mtu ametukana president. Ukiwa president utatukanwa kila siku. Hata Trump, hata kutukana utatukanwa.
Utakosolewa kila wakati.
Hata Trump anatukanwa kila wakati. Na watu washikwi kujua kumtukana. I think it shows that our president ako na very thin skin. Anaogopa watu wakijieleza. Kama angekuwa busy anafanya kazi kila siku na amefocus katika kupeleka Kenya mbele, angekuwa anashughulika na matusi. Hata sisi tunatukana kila siku na twende kotini.
Kwa hivyo uhuru wa kujieleza hapa nchini Kenya unahisi umeminywa kiasi gani? Yaani umekandamizwa kiasi gani?
Umeminywa sana. Kama mimi ni kiongozi, mimi kama kiongozi nikiongea vibaya, hawatanishika.
Oh.
Lakini wanashika maskini maskini. Mimi nikikaa hapa niseme kwamba badala ya kuua watoto wa maskini enda muue watoto wa Ruto, mimi sitashikwa.
Uko sure?
Ah, watanipeleka wapi? Na hilo mtu maskini aseme hivyo atashika yeye. Kwa hivyo Ruto hapendi maskini.
Kwa hivyo inatekelezwa kwa watu wachache.
Wanatekeleza, wana target maskini. Si Rigathi Gachagua anaongeanga mbaya kila siku.
Lakini ameonywa. Nimeona waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ameandika katika mtandao wa kijamii.
Ndugu, Wanamuonja kwa mtandao kwani juu kwenye anaishi, so ndio mshike. Hawezi mshika kama Murkomen ni mwanaume, aende ashike Rigathi.
Kabla ukamata mtu unamwonya kwanza.
Muona muonyi maskini, mnashika maskini kila wakati. Muona amshiki hata wacha kuonya maskini, mnapiga risasi maskini. Na kama nawaambia kama serikali ni wanaume, wajaribu kushika Rigathi Gachagua, waone. Hawezi mshika. Ni kweli, hawezi mshika.
Okay, ni swala ambalo bila shaka linahitaji kipindi kingine tuweze kulizungumza.
Tumeambia Murkomen, watuambie Murkomen, if you're a man enough, go and arrest Rigathi Gachagua. If you're a man enough, go and arrest him. Tuone.
Lakini ikija ikitokea kwamba ametoa kauli ambazo zinaonekana wazi kwamba zinaweza kuchangia labda kikabila, mgawanyiko, ni vizuri kama kiongozi mwenyewe ujirudi mwenyewe, ujifikirie.
Kweli, kweli, kweli.
Ndio.
Na sidhani kuna sijasikia matamshi gani wanasema kwamba wao wamesema, sijui na matamshi mbaya ambayo wamesema, lakini kuna watu kwa serikali wanasema kwamba wataiba kura, watarudi tupende tusipende. Mbona hawa washikwi? Viongozi hawezi shikwa, watapiga piga tu mdomo hapo. Murkomen
Lakini ukiulizwa watasema ni uhuru wa kujieleza wao pia.
wanasema ni uhuru wa kujieleza, so wacha tu wajieleze, lakini kuna hate speech ambayo inaweza leta maafa ama uharibifu wa mali ama kuharibu maisha ya watu, hiyo watu washikwe. Shida ni kwamba kuna tume ya National Cohesion ambayo ifanye kazi yake, kwa sababu hiyo inafaa kuwa ina moderate hate speech. Ukisema maneno ambayo inaweza leta ghasia ama kuharibu nchi, kuna vipengele za sheria ambazo zinaweza tumika kukufunga, lakini hawafuatilii hizo.
Hata nilikuwa nikuulize kuhusiana na swala hilo pia la NCIC kwamba hii ni tume ya kitaifa ya uwiano na utangamano, lakini Nikuulize tu kwa hivi, kuna kesi gani ambayo NCIC imeweza kufanikisha mahakamani kwamba tuseme Boniface Mwangi kwa mfano, sijasema kwa umetekeleza kosa.
Yeah.
Kwa mfano Boniface Mwangi, NCIC ichunguze ibaini kwamba Boniface Mwangi ametoa matamshi ya chuki, tumempeleka mahakamani, amewajibishwa kwa mujibu wa sheria. Kuna kesi kama ambayo imewahi tokea?
Hakuna kesi yoyote. NCIC is a waste of money. Tunapoteza pesa. Tunafanya tutolewe hiyo tume isi exist. Hiyo tume ni kupoteza tu pesa. Ile pesa ambayo tunalipa watu wanafanya kazi huko haisaidii nchi. Itolewe tu hapo, tusahau, tuendelee tu venye tuko. Hiyo tume haifanyi kazi yoyote. Na hata watu haiogopi. Unajua kama ni tume ingekuwa hiyo ni kama kuwa na umbwa ambao hana meno, ni kibogoyo.
Lakini imekuwa ikiandika barua.
Barua isaidii, barua isaidii. Hiyo ni kama unajua kama unaweza kuwa ni kama ile inaitangwa nini? Ile puppet ile kwa shamba ile scarecrow.
Oh, ile oh, sikia,
But this scarecrow scare anyone. Hakuna mtu anaogopa. Tume ya NCIC ni kama umbwa ambaye habweki na hana meno. Hata mwizi akiingia hawezi muuma. Hawezi uma, so isaidie hata kidogo.
Ukizungumzia taasisi za serikali ambazo zina jukumu kubwa katika kudhibiti na kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinatekelezwa, mojawapo ya taasisi hizi ni IPOA, Tume ya Kutathmini Utendakazi wa Polisi. Imekuwa ikitoa ripoti kwamba maafisa wa polisi kweli walifanya hivi na hivi na hivi. Je, wao kuna kesi ambayo wameweza kuifanikisha
So kuna kesi za kitambo kidogo ambayo watu wamehukumiwa, lakini unajua kwamba wale hawana nguvu sana kwa sababu unajua IPOA wanafanya investigations, wanapatia file ODPP, ODPP na decide kwamba kama hiyo kesi iendelee mbele ama isiendelee mbele. Wamesema kwamba wamechunguza kesi zaidi ya 100 watu ambao wamepigwa risasi. Wako na kesi tatu peke yake kotini. Kwa hivyo kati ya 100 ni kesi tatu ziko kotini.
kati ya 100?
Na zile tatu ziko kotini, moja ni inquest, yule Rex Masai ambao nataka kubainisha kama Mathenge alimpiga risasi.
Rex Masai kweli
Kwa hivyo ile tume ifanye kazi vizuri. Na shida moja kubwa wanasema kwamba polisi hawa cooperate kwa investigations. Polisi wanafanya wanawakinga ama wana block investigations.
ndio wanakinga uchunguzi.
Lakini pia hauwezi kuwa unachunguza polisi wauaji wakati rais anasema piga watu risasi. Polisi wanasema kwamba sisi tunafuata sheria, tunafuata amri ama maagizo ya rais ndio tunapiga watu risasi. Hapo ndio shida iko. So as long as IG Kanja is a political office ambayo unajua sasa kuna nguvu ambazo una polisi inakuwa appointed na National Police Service Commission, but the president anaweza fanya interference kwa sababu, for example, wakati sasa kuna wakati wa maandamano, kuna vikosi za polisi ambazo haziko under IG Kanja ama Amin au ambao niliona katika story ilikuwa hapo KTN, ambao hiyo unit ina report wa civilian. Hao ndio wanafanya kazi ya kufanya abduction, kupoteza watu, kwenda kufanya torture ya watu na answer directly to Kanja. So even if IPOA wanataka kuinvestigate, wataanzia wapi? Polisi wenyewe hawajulikani ni akina nani, wameficha sura zao. So hapo kuna shida kidogo.
Kwa hivyo unasema kwamba hizi taasisi ambazo zipo kwa mujibu wa sheria kwamba ziweze kusaidia katika kuhakikisha kwamba polisi wanawajibishwa, lakini pia raia pia anawajibishwa iwapo atatekeleza kosa, hazifanyi kazi, na kama zinafanya haziwajibiki.
Hazifanyi kazi. Na pia hazifanyi kazi kabisa, kwa sababu unajua polisi pia hawana haki. Unajua mimi nahurumia polisi kwa saa zingine unapata polisi kama ni maandamano, mtu ameamshwa saa 9 za usiku afunge barabara. Ameamka saa 9 za usiku, amewekwa kwa barabara, amewekwa kama Koinange Street ama amewekwa Parliament Road. Hawajakunywa chai, kuna baridi and then hakuna choo. Ushafikiria polisi wanaenda choo wapi wakati umewekwa kwa barabara? Hawana choo.
Hizi za kaunti.
No, polisi uko kwa barabara, unapata polisi umekuwa kila pahali, umepelekwa kwa estate, ufunge barabara, unaenda choo wapi? Umeamshwa saa 9 za usiku, umewekwa hapo saa 10 asubuhi, umekaa hapo hujakunywa chai, and then asubuhi inakuja unachomwa na jua mchana mzima, unakimbia unakimbia unakimbia, unapata sana polisi pia wanafaa kuwa na union ya kuwapigania haki zao, kwa sababu kuna kila shirika ama kila organization wanakuwa nanga na union. Watu wakanjua wako na union, bunge wako na union, kila mtu ako na union. Tukitaka polisi wafanyie kazi vizuri na wasiogope wanasiasa na wasikuwe wanaogopa kwamba watakuwa transferred in a hardship area, wakifanya kazi yao vizuri, patia polisi union ya kupigania haki zao. Ndio wakikataa kutekeleza sheria ambayo si halali, wakivutwa kazi wanapiganiwa na union. So one of the ways tunaweza saidia polisi vizuri, Tuhakikishe kwamba polisi wako na union.
Kuna makala tunaita Shoka la KTN. Lakini pia kuna taarifa ambazo zimekuwa zikipeperushwa na vyombo tofauti tofauti vya habari. Na mojawapo ya kitu ambacho kilikuwa kama kilitokea ni rais mwenyewe kuzungumzia swala hilo na kuweza kushutumu baadhi ya vyombo vya habari kwamba vinakwenda zaidi. Lakini pia ukiachana na hilo, kuna mwandishi mmoja wa habari, mhariri ambaye pia aliripotiwa kutekwa nyara. Hivi uhuru wa vyombo vya habari nchini Kenya unaweka katika nafasi gani?
So vyombo vya habari ziko na uhuru kwa sababu unaweza andika kitu yoyote. Shida ni kwamba serikali inawapiga kiboko kwa sababu the biggest advertiser kwa nchi ni serikali. So serikali ikitaka kulipa KTN na Standard inaharibu kazi yenu kwa sababu hamwezi pata faida, hamwezi lipa wafanyikazi mshahara. Hapo ndio shida iko. So kuandika mtaandika. Shida ni kwamba badala ya kuwapiga kisheria wanapiga mfuko wenyu. Inamaanisha kwamba mnakuwa hamwezi fanya kazi vizuri kwa sababu hamlipwi na serikali ile pesa ambayo mnawadai. So basically kuna freedom kidogo, lakini shida ni kwamba wale ambao wanafaa kufanya advertising na ni sheria hiyo, si ati ni favor kutoka kwa serikali, hawafanyi advertising na KTN ama Standard, na hapo mnaumia kifedha. But kujieleza iko, utajieleza tu.
Kwa hivyo uhuru wa vyombo vya habari nchini Kenya wewe unaweka katika nafasi gani kwa pamoja?
Kwa pamoja inaweza sema 7, 8. Shida saa zingine Tuko pale pazuri, lakini si kwa sababu ya serikali, ni kwa sababu ya katiba.
Kwa hivyo tumepiga hatua kidogo.
Katiba ndio imetupatia hizo haki kama wanahabari na kama wana Kenya, si serikali ya Kasongo.
Mojawapo ya matatizo, mojawapo ya shutuma ambazo mashirika ya kijamii yamekuwa yakipewa ni kwamba yanafadhiliwa, na wewe mwenyewe umeshutumiwa mara nyingi, na tuzungumze ukweli, Boniface, umeshutumiwa sana sana kwamba unafadhiliwa sijui kutoka wapi, ili kushinikiza mambo yako. Ni vizuri lizungumzie swala hili, manake kama ni wanaharakati umepigana wanaharakati si Kenya, si Tanzania, si mataifa Afrika Mashariki, umeonekana katika kuwa wale ambao wapo mbele mbele kuhakikisha kwamba haki za kibinadamu zinalindwa, lakini pia serikali hizi zinawajibishwa kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Lakini kuna shutuma, Boniface Mwangi, kwamba wewe unafadhiliwa sijui kutoka wapi na mashirika haya ya kijamii pia huwa yanafadhiliwa tu kuweza kusukuma ajenda fulani. Wewe unaweza jibu kwa namna gani?
Sababu ninacheka kwa sababu serikali inasemanga tunafadhiliwa. Na wasemi ni kina nani? Mimi nataka kujua wale ambao wanafadhili watu pia wanifadhili.
Wewe utuambie.
Juu mimi nafanya kazi ya bure. Silipwi chochote kwa sababu mimi ninapigania haki za kibinadamu kwa sababu napenda nchi yangu. Ni kazi ya kujitolea, lakini kama ile fedha ambayo napata, mimi nauzanga mashamba. So mimi nauzanga mashamba hapa Lukenya, mimi ni muuzaji mashamba la kwanza. Mimi ni mpiga picha maarufu, napiga picha, nimeandika kitabu ambacho mimi nauzanga pia, niko na kitabu. Lakini wakati propaganda ya serikali inasema kwamba tunalipwa, lakini wasema tunalipwa na kina nani? Mimi naambianga serikali kama si tunalipwa, si hiyo pesa inapitia katika mabenki, si tuambie nani anatulipa. Juu labda kuna pahali pesa zangu zimelala na sijui. Unajua kuna kwa naweza kuwa sijapatiwa pesa, lakini pia niko na swali kwa Wakenya. Ni pesa ngapi naweza kulipa upigwe, uteswe, upigwe risasi, nyumba yako ipigwe bomu?
Familia ihangaishwe.
Yaani maisha yanahangaishwa kila wakati. Kama ningekuwa nataka pesa rahisi sana, ningefanyia wanasiasa kazi, ningeenda nikufanyia Kasongo kazi, ako na pesa mingi. So ile kazi ambayo tunafanya sasa hivi kupigania haki za binadamu, tunafanya katika upendo wetu. Ni kitu ambayo tunapenda kufanya na kupigania. Na pia wale ambao wangekuwa wanatulipa, tuseme ni wazungu, wanadhani wanapenda sisi. Juu unasema watu wasemanga, oh, wazungu wanakulipa. Wazungu wananilipa kufanya nini? Au wazungu mbona wananilipa nisaidie Kenya na Kenya si kwao?
Labda wanaona kwamba kupitia harakati zenu labda demokrasia itazidi kuimarika nchini, pia haki za binadamu zitazidi kuimarika nchini.
Basi serikali ifanye hivi, iache kupiga watu, iache kuua watu, demokrasia iendelee vizuri, ndio nisilipwe.
Oh, kwa hivyo hamlipwi ama mnalipwa?
Hatulipwi, lakini kama serikali iseme inanisaidia, kama au umenipatia kazi, juu nikifanya hii kazi napata pesa, serikali iache kukiuka sheria. Mimi nikuwe unemployed, nikuwe sina kazi. Juu sasa kama wanasema nalipwa, wakitii sheria, nitakuwa unemployed. Si itakuwa ni vizuri? Yeah. But pia Wakenya, mkiwa na pesa mnitumie, naweza kupatia namba yangu.
Hapana.
Si mnilipe juu nawapigania bure.
Oh.
Sasa si mnanipatia ka kitu.
Lakini umesema kwanza awali umesema kwamba serikali inawafuata na kuwakamata wale ambao wanajieleza, wale maskini, lakini wewe ukajitaja kama tajiri. Sasa Wakenya wakuchangie vipi tena? Eh?
Siku mimi ni tajiri.
Umesema nimenakili hapa.
Niko na pesa ya kutosha ya kulipia watoto wangu karo ya shule, niko na pesa ya kuweza kuwa na gari na kuwa na nyumba yangu. Hiyo sikatai. Yeah.
Alright. Tuje swala zima sasa la Afrika. Umeshuhudia matukio mbalimbali Afrika Kusini. Afrika Kusini mojawapo ya mataifa ambayo yameendelea kiuchumi barani Afrika, ikiwa ni taifa ambalo mataifa mengi tu yanaliangalia kama taa tuseme la uchumi.
Ndio.
Na uchumi kuimarika ni watu tofauti tofauti waishi katika taifa lako, wachangie katika ujenzi wa taifa, kwa maana kwamba kwa kujenga uchumi taifa litaimarika. Lakini hivi majuzi kumekuwapo na tatizo la raia wa mataifa ya Afrika kutoka katika, kulazimishwa kuondoka katika taifa lile. Angalia Ghana, Nigeria, lakini pia hapa Kenya. Wakenya 26 walirejea juzi. Leo hii jana usiku walirejea takriban 60 na kitu wamerejea hapa nchini Kenya.
Ndio.
Hivi tatizo liko wapi?
So serikali ya Afrika Mashariki imeshindwa kutengeneza makazi kwa wenyeji wale ambao ni wazaliwa wa South Africa. Na wale South Africa kumekuwa na kitu inaitwa xenophobia, wale ambao wako huko wanasema kwamba kwa sababu wao majirani wamekuja kututembelea nchi yetu ndio hatuna makazi. Kusema tu ukweli, unapata jamaa ambaye anatoka, alikuwa anafanya kazi huko, alikuwa maybe alikuwa anafanya kazi katika kiosk ama alikuwa kazi ni askari. Hizo kazi zote hata mkifukuza wale ambao si wakaaji wa Afrika Kusini wote watoke, hizo makazi itapatikana. Sasa shida ni kwamba lazima serikali itafute adui ya kublame mambo ya unemployment na mambo hizo vitu zingine zote. Shida ni kwamba South Africa iko paliko leo hii kwa sababu ya Afrika kwa jumla, kwa sababu wakati walikuwa na apartheid katika nchi yao hawangesafiri, walikuwa wanasafiri na macheti za nchi zingine.
Afrika yote,
Wakati wa apartheid serikali kama ya Mozambique ilikuwa na support hawa watu kupigania uhuru wao, Tanzania iliwa support, Zambia iliwa support. So sasa wamesahau wako huru leo hii kwa sababu ya sisi. The only reason South Africa is free today because Africa fought for South Africa. Hawalishindwa kupigana na mzungu, sisi ndio tuliopigania, tukatafuta, tukafanya, tukajoin, tukapatiana sanctions kwa hiyo serikali yao. Sasa badala waangalie shida pahali iko, kwa sababu katika nchi yao mashamba yote ambayo ni mazuri iko mikononi ya wazungu.
Wazungu,
Zile biashara kubwa kubwa zote ziko mikononi za wazungu. Wale ambao wanafukuzwa katika nchi yao wanafukuza maskini wenzao, which na ni ujinga tu, kwa sababu at the end of the day South Africa itachukiwa na the entire continent, Afrika mzima, na bado hawatakuwa na makazi.
Afrika.
Mi ningeomba tu wakuwe na upendo kidogo. Na sasa serikali yetu iingilie kati, kwa sababu kama kuna Wakenya wako South Africa na labda hawana njia kutoka huko, lazima tuwasaidie warudi nyumbani ndio wasipatikane na maafa ama maisha yao ipotee.
Lakini pia ukiangalia jinsi ambavyo wale raia wa mataifa mengine ya Afrika wanavyotoka kule Afrika Kusini kwenda katika mataifa, kwa kweli hawaondoki wakiwa na hiari yao, ni kwamba imebidi kwamba tuondoke kutokana na mazingira ambayo ni magumu sasa.
Ndio.
Sasa niulize tu, nafikiri inaweza kuwa nje kidogo, lakini niulize kwamba hivi Afrika si ina miongozo ya kwamba kazi fulani asilimia fulani zipewe raia wa taifa hili, lakini pia kuna zile nafasi za ajira ambazo pia hupewa raia wa mataifa mengine. Ndio maana ukienda taifa lolote lile hapa duniani utapata raia wa mataifa mengine wanaishi katika taifa, wanafanya kazi, wengine wamewekeza kabisa biashara nzito nzito.
Ndio.
Kwa mfano, nitakupa mfano, unasema kwamba hapa Tanzania jirani yetu, kwamba Kenya wawekezaji wa Kenya ni wengi mno.
Ndio.
Sasa ikitokea hali kama hii, hata haki ya uchumi wenyewe wa taifa lenyewe inaathirika.
Ndio.
Inaiweka Afrika Kusini katika nafasi gani? Maanake ukiangalia Afrika Kusini jinsi ilivyo sasa hivi na jinsi mjadala unavyoendelea ni kama huenda ikaja ikatengwa na mataifa ya Afrika, huenda yakaja yakajitenga na yani akatoa kauli nzito kuhusiana na hii xenophobia ambayo inaendelea,
So shida ni kwamba serikali imeshindwa kudeal na hii maneno vizuri, kwa sababu already kuna vigilante ama militia ambao wanazunguka wakishika na wakifukuza watu.
si wa serikali ama
Si watu wa serikali, ni watu ambao wahuni, hizo magenge tu magenge tu ziko huko.
kundi la kihuni. Haya.
Sasa shida ikishafika hapo ni ngumu sana serikali kuzuia watu wasifukuzwe, kwa sababu watu wanatoroka kwa sababu wanahofia watauliwa na mali yao itaharibiwa.
So pale hii maneno imefika ni either serikali ya South Africa ichukue very hard stand, i protect maisha ambao watu ambao ni wageni, ama aseme kwamba sasa hii nchi yetu tumefunga biashara, tutaki watu wote kutoka nchi zingine. Lakini ukiangalia wale watu ambao wanafukuzwa, wanafukuza maskini, wanafukuza maskini wenzao.
Haki zao ziko wapi?
Maskini ambao wale ambao wanafukuzwa South Africa sasa hii si matajiri, kwa sababu wale wanafanya kazi katika mabenki, hoteli kubwa kubwa, hao watafukuzwa kwa sababu hata wale hao vigilante ama magenge haiwezi wafikia. Ni kama kuwa na mchafuko baada ya uchaguzi Kenya, unapata katika Mathare, Kibera kuna vita, lakini ukienda Karen ama Lavington ama Kileleshwa kumetulia.
Kumetulia tu.
Pale matajiri wako kumetulia. So hizi vitu ziko kwa township, hapo ndio watu wanafukuzwa. Na the only thing that can help South Africa sahi ni serikali yake mikakati kuhakikisha kwamba wa South Africa ama watu wa Afrika Kusini wenyewe wako na makazi ama wako na maono kwamba maisha yao itakuwa mazuri. But as long as wako na hawana kazi na hawana maono mambo itabadilika, wataendelea kuleta chuki na kufukuza wageni katika nchi yao,
Kwa hivyo tatizo ni kwamba raia wenyewe wa Afrika Kusini wanakosa nafasi za ajira ndani ya serikali yao.
ndani ya serikali yao.
Kwa hiyo wanaona kama ni kikwazo Boniface Mwangi kuja kwangu kuchukua nafasi za kazi.
Lakini mimi nafanya kazi ya kuosha choo na wewe hutaki kuosha choo. Sasa wewe umesoma, mimi zile kazi ambazo tunafanya ni kazi ya kuosha choo, kuosha magari, kazi ya hoteli, ni kazi ndogo ndogo za maskini.
Oh, hawataki kufanya zile kazi ambazo sisi tunafanya.
So na wao wenyewe watafanya hizo kazi hata mkifukuza hao watu. Hao wanataka pesa ya bure. Wanataka wakae tu watulie, kwa sababu wale ambao wameenda katika hizo nchi unapata umetoroka, umeenda kwa sababu wewe ni maskini. Ukienda pale unatia bidii kabisa kwa sababu wewe ni mgeni, uzungumzi lugha hapo, wanajituma. Sasa wale wenyeji wataki kujituma, lakini wanadhani kwamba hawa ambao wamejituma hao ndio blocking, wanao block na wao block.
Lakini pia tukisalia katika suala hili, naangalia pia hii serikali ya Afrika Kusini, lakini pia Umoja wa Afrika, sijaona ukitoa mashinikizo makali sana kuhakikisha kwamba hizi haki za raia wa mataifa mengine zinalindwa katika taifa hilo
Ni watu wamezungumza, lakini ni hata mkizungumza pahali hiyo chuki imefika, lazima watu wataenda, kwa sababu pale serikali ilipoteza nguvu wakati iliruhusu watu waanze kuandamana, ukienda house to house wakiinspect, wakisema nyinyi tokeni hapa. Hapo ndio ilifika, kwa sababu walipatia ile movement, ile vuguvugu ilipewa nguvu na serikali, ikakosa ni vigilante.
na serikali,
Sasa umekuwa ni watu ambao ni wanatembea wakisema lazima watu waende, lazima watu waende.
nyumba baada ya nyumba.
Hapo sasa ikifika hapo ni kama hiyo ni profiling basi, wanasema na profile watu wakiwafukuza, and then wanawalaumu kwa sababu wanatumia madawa za kulevya hao wenyewe. Wanasema hapana, sisi hatutumii madawa ya kulevya, hawa wageni ndio wanatuzia madawa. Kwa hivyo wakienda tutaacha kutumia madawa, lakini hata wakienda madawa ya kulevya itaendelea kutumika. So badala waangalie solution kama ni rehabilitation, watu wasaidike, waache kutumia madawa. Wanalaumu wale ambao wako huko ambao wanasema wanauza madawa. Tuseme hivi, kama kuna watu ambao wako South Africa na wamefanya makosa yote ama ni wahuni, washikwe wastakiwe, mwache kulaumiwa kwa sababu ya shida za South Africa. Yeah.
Kabla uzungumzie hilo, umegusia swala kwamba Afrika Mashariki yenyewe ni kama inalegeza mahali katika kuhakikisha kwamba haki za hawa raia ambao wanafukuzwa kule Afrika Kusini zinalindwa. Ulikuwa unamaanisha kitu gani?
Samahani?
Kabla tuzungumzie swala hili, umesema kwamba Afrika Mashariki, yani East Africa yenyewe kuna mahali inalegea katika kuhakikisha kwamba raia wake kule Afrika Kusini wanalindwa na kuhakikisha kwamba mchakato huu wote unafanyika kwa mujibu wa sheria.
No, nasema kwamba kwa sababu nilikuwa nasema kwamba kama watu wanafukuzwa huko na hawana njia ya kurudi nyumbani ama hawana mbinu za kurudi nyumbani, serikali yetu lazima iwasaidie kurudi nyumbani.
26 walikuja jana, 63 wameingia.
So kama kuna list ya watu ambao wako stranded in South Africa na kuna High Commission ya Kenya South Africa. Kenya iko na mandege, Kenya Airways, tuambie Kenya Airways moja iende huko ichukue watu ikiwalete, kwa sababu hakuna haja watu wetu wapoteze maisha yao katika nchi nyingine na tunaweza wasaidia. Tunasema kwamba kama sasa serikali yetu ikiingilia kati ni kuhakikisha kwamba raia wetu kama hawako safe warudi nyumbani.
Asante sana. Bila shaka ni mwanaharakati Boniface Mwangi tukizungumzia masuala mazima haya haki, lakini pia uongozi. Tumeanza kuangalia uhuru wa kujieleza, lakini pia tukaangalia haki za binadamu. Sasa hivi tukaangalia pia Afrika Kusini, mtafaruku ambao unaendelea kule Afrika Kusini, raia wa Afrika Kusini ambao wanashinikiza raia wa mataifa ya kigeni hasa kutoka Afrika warejee kwao mataifa yao. Jana hapa nchini Kenya waliwasili 63, lakini pia mapema wiki hii takriban raia 26 walikuwa wamewasili hapa nchini Kenya kutokana tu na mtafaruku ambao unaendelea kule Afrika Kusini. Bila shaka mtazamaji, ni mazungumzo ambayo tunaendelea nayo hapa. Nafikiri tukirejea katika awamu nyingine ya mwisho tutakuwa tunazungumzia sasa maazimio yako. Manake wewe unasema unataka kuendesha kampeni safi.
Yeah, ndio.
Utapataje pesa? Na wengi wamekuwa wakisema kwamba ikiwa ni mwanasiasa unahitaji pesa nyingi sana ili kufanya kampeni ya urais hapa nchini Kenya, si bilioni 1, si 2, si 3, si 10. Lakini wewe unasisitiza kwamba utapata hela safi,
Siasa safi, pesa safi, na kura ndapewa bure.
na pia kura utapewa bure.
Yeah.
Haya, sasa kabla tuelekee mapumziko, nataka nikuulize swali moja tu ambalo pia limejitokeza hivi majuzi tu, kwa dakika kama moja, kwa dakika kama 2 hivi kabla tuende mapumziko. Hawa Gen Z wako wapi?
Gen Z wako, hao ndio wanasema wako na jamaa aitwa Ademba na Willy Oeba, wana mobilize kwamba Gen Z wachukue kura, ndio tuhakikishe kwamba wakati wa kupiga kura tuchague kiongozi wa Gen Z ambaye ndio mimi. Mimi ndio president wa Gen Z. So Gen Z wako wana organize. Hapo ndio nguvu iko.
All right. Neno moja tu kwa ambao tutakuwa tunazungumzia hapo baadaye tukirejea. Sasa tukizungumzia masuala mazima ya uongozi, tutakuwa tunazungumzia pia neno moja kwa Kalonzo Musyoka, lakini pia Sifuna, tangazia pia Oburu, Matiang'i, Murkomen, pia tuangalie nafasi ya chama kile kilichokuwa kinafahamika kama Ukweli Party, nafasi yake iko wapi? Ni baadhi tu ambayo tutakuwa tunazungumzia tukirejea.
Sasa.
Lakini kwa sasa hivi mtazamaji, utaruhusu pia nichukue pumziko jingine. Tukirejea tutakuwa tunazungumzia masuala haya ya yeye sasa kuwania urais mwaka 2027. Tutakuwa tunazungumzia mengi sana katika masuala haya yote papa hapa KTN katika yanayojiri. Utaniruhusu nipate pia tama la maji, lakini tukirejea tutakuwa tunazungumza zaidi. Usiende mbali.
I make Monday count by reading Health and Science. It helps me eat healthy, live healthy, and stay healthy.
Setting the standard every day of the week. The Standard, Kenya's bold newspaper.
Welcome to the Art of Living show, where style meets serenity and art. From modern marvels to timeless classics, join us as we explore the charm and the beauty of some of the stunning homes, plus the stories behind them.
Behind this, there is so much sleepless nights, so much.
If you're building a house to escape a landlady, then you don't need to build a luxurious house.
Celebrate the essence of fine living, where we explore the spaces of icons, personalities, celebrities, innovators, and let's discover, explore, and engage.
Indulge in the moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt.
Get ready, get ready, because adventure has just begun and we are going all the way to Elementaita.
This is our first stopover at a viewpoint. This is where people stop for the photo taking, viewing of the landscape.
Yo, we are cruising nicely. I Feel so much at home na hata hawajaniambia karibu.
One of our unique features is this infinity pool.
Yeah.
It's a great attraction.
Over to you, Travel with Dolly.
This week on Traveling with Dolly, Turkey opens its doors with flavors, fashion, stories, and unforgettable encounters.
Mashallah, mashallah, mashallah.
We taste the food.
The beef is so tender.
This journey is full of culture, energy, and discovery.
1, 2, 3, go.
Travel with us and be part of the experience.
Let's go.
This is more than weddings. It's love, tradition,
Hiyo leso nyeupe ni ya saa ya nikaa. Sasa hii kwa Kinubi ni hizamu. Kisha hizi mavazi zote zitarudi kwa mamake bibi harusi.
culture, and surprises, all in one unforgettable journey. Karibu kwenye The Harus Show.
Naam, karibu tena mtazamaji. Sasa tuangazie masuala ya siasa na uongozi katika yanayojiri. Kumbuka tunazungumzia katika awamu yetu ya mwisho ya kipindi hiki yanayojiri. Boniface Mwangi, unawania urais mwaka 2027, umetangaza wewe mwenyewe na studioni umeleta kamba, sijui ni ya maana gani lakini
Ndio nimetangaza hii kamba sasa. Hii ni one of my key policies kwamba serikali yangu itanyonga wakora wote ambao wanaharibu uchumi.
ala
So all economic thieves tutawanyonga, tutakuwa wakishastakiwa wahukumiwe, tunawapeleka Uhuru Park, wananyongwa. Yeah.
Umekuja haraka sana.
Lazima wanyongwe wote. So nyonga hao. Mtu ambaye ameiba pesa ya afya ama pesa ya elimu ama pesa ya mahospitali au anafaa kunyongwa kwa sababu ufisadi umeharibu nchi yetu. Kama katika vijiji zetu tunafanyanga, tunapiga wezi, tunawaua, ni makosa. Lakini kama mnapiga mwizi wa kuku unaua, mwizi wa simu, wale ambao wameiba mabilioni ya pesa hawafai kuishi na sisi. Wanafaa tunapiga promotion, wanaenda kwa ile maisha mengine, wakang'ang'ane huko na shetani.
Haya, tutazungumzia kwa undani zaidi. Sasa tuingie katika siasa zako za mwaka 2027. Wewe umejitokeza kama kiongozi ambaye unataka kuwa katika kinyang'anyiro hichi ambacho kina vigogo, kina Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Fred Matiang'i wa vyama vikubwa vikubwa, pamoja pia tusimsahau pia Rais William Ruto ambaye ni kinara wa chama cha UDA.
UDA. Yeah.
Lakini wewe unasema kwamba utaendesha kampeni zilizo na hela safi, siasa safi.
Ndio.
Hivi ulikuwa unamaanisha nini?
Niko na manifesto kwa mfuko yangu, ndio hii hapa.
Hii si ni pesa ama ni nini?
Hiyo sio pesa, hiyo ndio manifesto yangu. Sasa mimi nasema kwamba nafanya siasa safi, sina kakitu, niko na sera bora. Mimi nauza sera peke yake. So naambia Wakenya kwamba mimi sina pesa ya kuwahonga, lakini mkinipa kura zenyu, kura zenyu ni bure, haita cost pesa yote kunipatia kura yako. So naomba Wakenya kwa hii, ukiangalia kwa manifesto yangu hapo nyuma kuna namba ya simu. Naambia Wakenya nichangie shilingi 10, shilingi 5, shilingi 20 ndio nipate pesa ya kufanya posters, ya kusafiri Kenya, ya kufanya campaign, ya kuprint posters.
Oh, kwa hivyo unamaanisha kwamba zile hela ambazo utatumia katika kampeni zako ni Wakenya wenyewe watakuwa wanakuchangia, ndio hela safi?
Wakenya wenyewe ndio wananipatia pesa. Hiyo ndio hela safi. Hao ndio wananichangia mimi nichaguliwe kama rais wa nchi hii.
Okay. Turejee sasa katika swala zima la Gen Z.
Ndio.
Hivi swala malalamiko ambayo unahisi kwamba Gen Z hayajatekelezwa na viongozi waliopo mamlakani kwa sasa hivi, wewe kama kiongozi ambao unajitokeza kwamba unahitaji kuwania urais, utalishughulikiaje na pia nafasi ya vijana hawa wa Gen Z katika uongozi wa taifa kuelekea katika uchaguzi ujao unaiweka wapi? Lakini pia ningehitaji kauli yako kuhusiana na mpango mzima wa Niko Kadi, manake ilianza kwa nguvu, sasa hivi ni kama ile momentum imepungua kidogo.
Ndio. No, momentum bado iko kwa sababu Wakenya ni watu wa last minute. Bado tunachukua kadi. I think kuna milioni kadhaa wamechukua kura kwa wakati huu na tunaendelea kuchukua, na pia katika ile uchaguzi uliopita kuna watu karibu milioni 8 wa kupiga kura.
Au pia watapiga kura katika uchaguzi unakuja. Kwa hivyo nchi yetu tunajua kwamba Gen Z ndio itakuwa deciding factor yule ambaye itakuwa rais. Na mimi nasema kwamba kama rais wa vijana nahakikisha kwamba ile serikali ambayo itaingia usukani itakuwa inatumikia vijana, sio wazee. Na vijana ambao hawana kazi watapata makazi na nchi itakuwa itaimarika.
Lakini hao vijana wana nafasi ya kuja kuleta mabadiliko nchini, maanake tumeshuhudia hivi majuzi katika baadhi ya shughuli za chaguzi ndogo, japokuwa wengi hawakuwa, wale ambao walisajiliwa hivi majuzi hawakuwa wanashiriki.
Yeah. Ndio.
Ukiangalia mwamko wao katika kuhakikisha kwamba yule kiongozi wanamhitaji katika chaguzi ndogo, angalau wao wanashiriki, ilikuwa finyu sana.
No, lakini unajua by election huwezi judge by election. By election iko, unapata kwamba kwa by election kuna many factors. Kuna pesa ambazo zinamwagwa na watu wengi, kuna viongozi wa area mingi wanaenda kuingia kama Saul Kalau, unapata rais ataenda huko, Rigathi anaenda huko, Methu ameenda huko, nani ameenda huko, wote wamejazana huko. Katika uchaguzi mkuu, rather, uchaguzi mkuu kila mtu anajitetea kivyake. So utapata mtu anaenda kutetea, kupigania ama kufanyia kampeni mtu mwingine. Kwa hivyo katika uchaguzi huwezi judge kama Kenya itabadilika katika by election. Utajudge na general election ambayo kwa mara ya kwanza vijana watakuwa ndio wengi kwa kupiga kura. Yeah.
Tukizungumzia suala la Gen Z, nakumbuka maandamano ya mwaka 2024 kuelekea maandamano, baada tu ya maandamano kukamilika, kulikuwapo na kampeni kali sana mitandaoni kwamba vijana, haya yote tunaofanya hatuwezi kuyafanikisha kama hautapata kura.
Ndio.
Ukaja mpango hautapata kadi ya kupiga kura, ikaja huu mpango ni kukadi na kurejesha hapo, manake kuna kitu nataka tuzungumze.
Ndio.
Wakati huu kulikuwapo hadi watu wakawa na vijana wanazungumza kwenye mitandao, si Twitter, si Instagram, si Facebook, kwamba iwapo hautakuwa na kadi tutakupeleka ukachukue kitambulisho na tutakupeleka ukapige kura. Lakini sasa haya mashinikizo yote, ndio maana nimekuambia kwamba naona kwamba kambe yanaanza kupungua, na wewe ukiangalia mitandao ya kijamii sasa hivi haipo katika ile hali ambayo ilikuwa kwanza.
No, kuna
Vijana kweli wataweza kubadilisha uongozi?
kuanga na euphoria. Kuna euphoria wakati kuna watu wanasema ni hiyo mambo ni moto saa hiyo, so watu wazungumzia kila wakati. Lakini hata saa hii juu bado watu wanajisadikika kuchukua kura, inaendelea. Just because haiko kwa mtandao ama watu wazungumzi, haimaanishi haitendeki. Inatendeka. Watu wanachukua kura na watu wako tayari kufagia wote, kwa sababu baada ya niko kadi itakuwa fagia yote. Tukishafagia wote tunachunga kura. So tutachukua kadi, tutapiga kura na tutafagia viongozi wote ambao hawajatumikia Wakenya. And then tukishapiga kura tutachunga hizo kura zetu.
Tumeshuhudia siasa hivi majuzi za muungano wa upinzani wanajiita alternative government. Tunazungumzia Kalonzo Musyoka vilivyokuarifu pale awali, lakini pia tunazungumzia Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Martha Karua, Fred Okengo Matiang'i. Pia Sifuna pia amejitokeza katika suala hili hili la kwamba anashinikizwa pia naye kuwania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Lakini pia sasa wewe unaingia katika siasa ambazo vigogo hao wote wapo katika kinyang'anyiro hiki. Hivi neno lako ni lipi kwa vigogo hao wakati unapojitosa katika kinyang'anyiro hiki?
Sina.
Manake umesema huhitaji hela nyingi wewe.
Mimi nasema may the best man or woman win. Unajua sasa hiyo ndio ni katika kinyang'anyiro kutakuwa na mshindi na mwenye atashindwa. So ule ambaye kuna numbers atashinda, na mimi najua ni mimi niko na numbers kwa sababu vijana wote wananifuata mimi nyuma.
Gen Z wote.
Yes, Gen Z wote, mimi ndio rais wa Gen Z.
Ha?
Yeah. Si niliwaambia kutakuwa na holiday last week, ilikuwa holiday. Si ilikuwa holiday, si ulikaa nyumbani?
Mimi nilikuja kazi.
Unafaa nishukuru.
Mimi nilikuja kazi, mimi nilikuja kazi, mimi nilikuwa kazi.
Unafaa nishukuru niliwapatia public holiday. Yeah.
Hivi hatma, yani tuseme acha nizungu future ya chama chako cha Ukweli Party ni gani?
Ndio.
Manake hivi hatujakuwa tukiona harakati kama vile vyama vingine vinafungua ofisi, Jubilee inafungua ofisi, lakini pia ODM inakutana na waniaji wake na wanachama wake, UDA kila wakati Hustler Center kuna shughuli zinafanyika.
Yeah.
Ukiangalia DAPK, hivi vyama vyote vina shughuli tofauti tofauti, lakini Ukweli Party baba imenyamaza kweli kweli.
Ndugu, tunafanya silent moves. Tuna organize polepole. Unajua sisi hatuna fedha mingi kama wanasiasa wengine. So vitu zetu tunafanya polepole, silently, unatafuta viongozi. Kuna watu ambao wanataka kuwania ubunge, wanataka kuwania useneta, wanataka kuwania MCA. Tunafanya kazi nao watu polepole tu. Wakati wa kufika ndio kuzindua mpangilio wetu. Tutaona kila pahali, utaniona nikienda katika rallies, nikizungumza na umati wa watu. Lakini saa hii kwa sababu hatuna hela mingi, tuna save the money, ndio tunafanya vitu polepole na chini chini ya maji. Yeah.
Sasa katika kuwania kwako urais mwaka ujao, Iwapo kuna suala moja ambalo utasema kwamba nikiingia tu hivi, nikiweka Biblia, manake wengi wanasema kwamba kauli hii imetumika, nikiweka Biblia chini nafanya hiki. Ni kitu gani ambacho unahisi kwamba hapa Kenya nikishughulikiwe kwa mara ya kwanza kabisa?
I think kupigana na ufisadi. Ufisadi ni shida moja kubwa katika nchi yetu, kwa sababu katika ile bajeti ya nchi yetu unapata pesa mingi inapotea kwa ufisadi. So nitapigana na ufisadi, kitu ya kwanza. Kitu cha pili, nahakikisha kwamba maji kwa kila nyumba ni bure nchi nzima.
Bure.
Hakuna kulipa maji, kwa sababu maji kuna zaidi ya Wakenya milioni 20 ambao hawana maji safi, wanakunywa maji chafu. Maji kuwe bure kwa kila nyumba, lakini kama ni kwa factory ama kwa shirika ama kwa hoteli utalipia maji, lakini maji ya kukunywa kwa nyumba yako, domestic use ya maji itakuwa bure nchi nzima.
Ya matumizi, domestic use,
Kitu cha tatu itakuwa ni elimu ya bure na bora na ya bure. Elimu bora na ya bure.
na ya bure, double B.
Yes, because ukifunza watu wapate elimu nzuri, watatengeneza makazi na nchi itaendelea mbele, na ikuwe kwamba nchi nzima tuna standardize shule zote. Shule ambayo iko Mombasa ama iko Meru ama iko Turkana ama iko Lamu inakuwa the same standard.
Nikidhani kwamba elimu ni bure sasa hivi ama
Si hakuna elimu ya bure. Watu wanapata shilingi 17 katika capitation. Sikiza, unafaa kustandardize shule zote Kenya nzima. Unajua venye Ruto anajijengea State House katika kila county.
county.
Tujenge shule the same level the entire country. Kitu ya nne, afya bora na afya bure, kwa sababu tusilipe, watu wasilipe kwenda hospitali. Ukifanya kwamba watu wanasoma vizuri, elimu ni ya bure na ni bora na afya bora kwa kila mtu, then nchi itaendelea.
Lakini serikali iliyopo sasa hivi inaleta mpango wa SHA kwamba huu mpango utakuwa ni miongoni mwa ile vigezo vyake vya kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata huduma za afya.
SHA ifanye kazi. Kama SHA ingekuwa inafanya kazi, ambia Ruto akiwa mgonjwa ende tumie SHA ama wabunge tumie SHA. Mbona kama SHA inafanya kazi, wabunge wako na private healthcare? Juu nikiwa rais kutakuwa na private healthcare. Kutakuwa ati wabunge, wafanyikazi wa serikali wote wataenda kwa hospitali za serikali. Ile pesa ambayo tunalipa nayo private healthcare ama hiyo bima ya private, hiyo pesa tunaweka kwa serikali, serikali inajenga hospitali. Nairobi County unapata inalipa bilioni 2 kwa mwaka ku private healthcare, badala wajenge hospitali ambayo unaweza tumia. So tufanye hivi, nchi tuseme kwamba kama wewe ni mfanyikazi wa serikali, watoto wako wanasoma katika shule za serikali, unaenda hospitali za serikali, then ukifanya hivyo wabunge watahakikisha kwamba kuna pesa mingi zinaenda katika afya bora na elimu.
Kwa hivyo unasema ni kama unakosoa baadhi ya yale mambo ambayo yanatekelezwa katika sekta ya afya na elimu kwa sasa hivi, ukisema kwamba labda unahisi kwamba hajafikia mahitaji ya Wakenya.
Haijafikia kwa sababu unapata viongozi wako na vitu ambazo zao ni private zote, healthcare, education, kila kitu. Wakenya wanapata ambazo vitu ambazo si mzuri, wanapata leftovers. Unapata kwamba shule haina madawati, haina walimu, haina, unapata hata watoto wanasoma katika chini ya mti. Lazima tuhakikishe kwamba kila mtoto katika nchi hii ako na nafasi ya kusoma kwa shule nzuri na akipata masomo mazuri atajenga nchi yetu.
Umezungumzia suala zima la ufisadi na ukaleta kamba kwamba serikali yako itakuwa inanyonga hawa ambao watapatikana na ufisadi.
Ndio.
Lakini mojawapo ya harakati zako ni kutetea haki za binadamu. Hawa watu utawanyonga baada ya kwamba wamehukumiwa, ama ikiwa uchunguzi utafanyika na faili ziwasilishwe tu mahakama, ziwasilishwe kwa taasisi zinazohusika.
So watahukumiwa mahakamani. Lazima katika sheria zetu za Kenya haziruhusu watu kunyongwa. Lazima tuelewane kwamba sheria ya kwanza kubadilisha katika bunge ni kusema kwamba ukipatikana na makosa ya ufisadi unanyongwa. Kama umeiba pesa mingi lazima wanyongwe, kwa sababu tunasema kwamba oh, Singapore, Singapore, Singapore kule hakuna ufisadi. Tukisema China, China wanafanyanga tofauti. China wanapelekangwa na firing squad. Ukipatikana na ufisadi ambao umeiba pesa mingi, unahukumiwa, unapelekwa pahali unapigwa risasi. Na lazima tuhakikishe kwamba kesi zote za ufisadi zinasikizwa na zinakamilika kwa miezi 9. Tunadili nazo kama mimba. Unajua mimba ukipata mimba miezi 9 umezaa.
Asante.
Sasa kesi ya ufisadi inadiliwa na 9 months.
Imeisha, imeamuliwa
Ukisha exhaust your appeal within 1 year, wewe unanyongwa unaenda. However, tuwapatia a moratorium. Moratorium ni kwamba tuwapatia kama maybe let's say 90 days to 6 months. We agree as a country. Kama umeiba na unajua umeiba shamba ama umeiba pesa, rudisha kila kitu na utasamehewa.
na umekubali umeiba.
So tuwaambie, tuwapatie amnesty kusema kama wewe unajua ulienda ukaiba Pesa ya umma na uko nayo, rudisha na upotee. Lakini kwa kurudisha na upotee, tutaenda after wewe. Let me tell you, ndio Kenya iende mbele, lazima tuseme kwamba ufisadi umeharibu nchi yetu, ufisadi umerudisha nchi yetu nyuma, kwa sababu bila kupigana na ufisadi Kenya haiwezi enda mbele.
Lakini unawania urais wakati ambapo deni la kitaifa linazidi kupanda. Hivi wewe ukiingia, ni kitu gani ambacho sasa hivi, angalia deni la kitaifa linavyopanda pamoja na uchumi unavyozidi kudorora. Utawezaje kufanikisha elimu ya bure bila malipo, lakini pia huduma za maji na huduma nyingine za kijamii za bure wakati una deni la kitaifa, lakini pia una wananchi wa kuwahudumia, lakini pia unakumbwa na ufisadi ambao unasema kwa utakuwa unapigana nao?
Ndio. Ndio.
Maanake si kupigana na ufisadi si swala la siku moja.
Kweli.
Sasa hivi vitu vyote utavifanyaje?
So la kwanza ni kuna pesa mingi ambayo ni odious debt. Kuna pesa ambazo tulikopa ambazo hizo pesa si hazikuja katika benki ya Kenya ama hazikuja katika kofa za serikali. Kwa hivyo lazima tufuate hiyo pesa ilienda wapi. We need to do a public debt audit. Tujue pesa ambazo zimekopwa zilienda wapi. Kumekuwa na ripoti kutoka Kenya ikuwe huru kutoka 1963 ya Auditor General about ya wastage ya pesa, wizi ya pesa. Tunaanza kutoka 63, tunasema pesa hii kila mwaka kila mwaka, tupitie kwa hizo ripoti zote, ni akina nani walichukua hizo pesa, kwa sababu kuna watu nchi hii ambao ni mabilionea, hawajaiandikwa kazi palipopote, hawajaifanya kazi palipopote, lakini wamekuwa mabilionea. Hiyo pesa yote ambayo wako nazo mabilioni waliiba kutoka kwa Wakenya. Tufuate hizo pesa, kwa sababu tukiketi hapa nikuulize, Rais Ruto ashafanya kazi palipopote maisha yake yote?
Ushaikuwa mbunge, ushaikuwa waziri, ushaikuwa naibu wa rais, sasa ameshakuwa rais.
So hiyo mshahara yote unaweza kuwa bilionea kwa mshahara ya ofisi ya serikali kweli?
Siwezi zungumza, siwezi jua, lakini pia ukiangalia rais alikuwa mbunge mshahara wake, amekuwa waziri mshahara wake, amekuwa naibu wa rais mshahara, sasa hivi ni rais.
Sasa watu kama hao ndio tutafuata. Watu kama hao ndio tutafuata. No, mshahara ya mbunge milioni 1
Hivi ni vyeo zaidi ya vinne.
ya kutoka atoke chuo kikuu. Kazi ambayo amefanya ni siasa. Na ile siasa kuna innovation amefanya ama kuna product anauza, lakini amekuwa bilionea. Kwa hivyo kuna watu wengi katika nchi hii ambao wanasababisha tuwe na deni kubwa, kwa sababu unakopa ukiiba. So lazima tufuate pesa. Tukideal na ufisadi, Kenya itakuwa na pesa mingi. Hiyo ni la kwanza. La pili ni wastage. Kuna vitu ambazo tuna waste pesa ambazo tufai kufanya. Kuna usafiri ambao hufai kila wakati tunasafiri. Mishahara ya wabunge, mawaziri ni kubwa sana, tukate hizo mishahara zao. Kuna recurring expenditure ambazo vitu ambazo tunanunua, sijui mandazi, at State House, sijui renovations, tunachana hizo vitu zote. Tuki minimize wastage, tutapatia Wakenya huduma ambazo wanahitaji. Yeah.
Kuna suala la matumizi ambayo si ya lazima, lakini pia kuna ripoti hapo ambayo umezungumzia. Kuna ripoti hapo awali ilisema kwamba wabunge wa Kenya, hasa viongozi wa kisiasa wa Kenya, ni miongoni mwa wale wanalipwa zaidi duniani.
Ndio.
Hivi tutapunguzaje basi swala hili ili zile hela zitumike kwenye maendeleo na huduma kwa mwananchi?
Lazima mshahara ya wabunge ipunguzwe. Hiyo mshahara ni kubwa sana, ndio tupate watu ambao wanataka kutumikia Wakenya, si kwenda pale kupata pesa. Siasa ya Kenya iko na pesa mingi sana. Tupunguze pesa, tuwanyang'anye wale bodyguards, wasikuwe na bodyguards, ndio? Au bodyguards waende katika community wachunge kila mtu.
Wasiwe na bodyguards,
Wasiwe na bodyguards kwa sababu wanakuwa na bodyguards za kazi gani?
kuwapa ulinzi,
Si polisi wapatie kila Mkenya ulinzi, ndio Kenya ikuwe na usalama kila pahali, kwa sababu ukipatia kila mbunge bodyguard, inamaanisha kwamba kuna Wakenya ambao hawachungwi kwa sababu wanachunga mtu mmoja. Ukisawazisha Kenya useme kwamba wabunge ni kama Wakenya wa kawaida na waishi kama Wakenya wa kawaida, yes, Kenya itaenda mbele, kwa sababu itakuwa wale ambao wanataka kuwa wabunge ni wale ambao wanataka kutumikia Wakenya, si wale wanataka kwenda kuiba.
wawe tu wawakilishi wa Kenya. Aha.
Yeah.
Kuna taifa moja nafikiri huko Ulaya lipo namna hiyo kwamba ukiwa utachaguliwa kama mbunge, wewe ni mwakilishi wa wale watu ambao wamekuchagua.
Ndio. Kenya ilikuwa hivyo. Ukiuliza Martha Karua 19 kabla 2002 alikuwa anakula mshahara 20,000.
20,000.
Yes. 92 venye alichaguliwa mbunge alikuwa anakula mshahara 5,000. Hii pesa yote ya ubunge imeanza na mshahara mwingi imeanza na Kibaki.
Lakini inaendana na gharama ya maisha.
No, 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 kwa sababu walikuwa wanafanya ile kazi, walikuwa wanafanya kazi zao, walikuwa wabunge na ni mawakili, walikuwa wabunge ni wafanyabiashara, walikuwa wanafanya vitu zao kutumikia na yeah, lakini sasa kitu ingine kama ni elimu ya bure, unatoa CDF.
Unaenda bungeni tu kuwakilisha kutumikia.
Ukitoa CDF, pesa yote inaenda katika Ministry of Education, inajenga mashule, inaandika walimu. Wacheni kupatia wanasiasa pesa ya kufanya kazi yote.
Tutafika kweli Singapore kweli? Na ukizungumza kauli yako ya mwisho, zungumza kauli yako ya mwisho, lakini pia unipe kauli yako kwamba je, tutafika Singapore?
Niangalie kamera gani?
Pale tutafika Singapore. Hatuwezi fika Singapore kama tupigane na ufisadi. Hatuwezi fika Singapore. So mimi naomba kila mtu, kila Mkenya tu tupigane na ukabila na tupigane na viongozi wabaya, na silaha kubwa ya kupigana na uongozi mbaya ni kura yako. Kwa hivyo Mkenya wowote pale ulipo, chukua kura yako, hiyo ndio itakuwa dawa ya hawa wakora wote. Na wakati nawaahidi hivi, wakati nitachaguliwa kama kiongozi wa nchi hii, kama rais wenyu, nawatumikia bila kuiba, bila kuua, bila kuwanyang'anya kitu chochote, na nitafunga wakora wote na nitanyonga hawa watu wote ambao wameharibu nchi yetu. Mimi nitanyonga hao.
Asante sana. Ni Boniface Mwangi ambaye ni mwanaharakati lakini pia mgombea wa mwaniaji urais wa mwaka 2027 hapa nchini Kenya. Anasema yupo ange kabisa kujitosa kiwanjani akiwemo na akipambana na kina Rigathi Gachagua, lakini pia Kalonzo Musyoka, lakini pia viongozi wote wa upinzani akiwemo pia rais mwenyewe William Ruto katika kinyang'anyiro hicho cha urais, akisema kwamba kitu chake cha kwanza kupambana na ufisadi, na ni swala ambalo amelizungumzia kwa kina papa hapa, hata akileta kamba akionyesha jinsi ambavyo watakuwa ikiwa utahukumiwa kwa vitendo vya ufisadi kunyongwa. Baadhi tu yale mapendekezo yake katika serikali yake ambayo anasema ataibuni baada ya kuchaguliwa na Gen Z katika uchaguzi huo. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami katika yanayojiri kwa takribani saa 2 hizi. Bila shaka kutoka kwangu Sam Amani nikutakie mchana mwema. Kwa heri kwa sasa.